Nimetoka Kongo mimi. Nimeleta mzigo hapa kwa Bravo. Umeona bwana? Sasa nimefika kwa Bravo hapa, hakuna parking ya kupaki magari. Magari tunapaki kama hivi hapa kwa maelekezo yao wenyewe ndani ya Bravo hao. Sasa bahati mbaya nyingine wanakuja TANROADS hapa. Wanakuja TANROADS wanaanza kung'oa maplate number ya magari. Haya, kule Kongo unapopakia mzigo unapigwa picha. Ukija makasta humo barabarani unapigwa mapicha. Kabla ya kushusha hapa mzigo unapigwa picha. Na upigwe picha wewe, unapigwa picha wewe na gari na ile plate number. Sasa wanakuja TANROADS hapa wanang'oa plate number. Huo mzigo unaushushaje mle ndani mle? Manake wanakupiga picha. Sasa ukipaki tofauti na eneo hili hapa, manake wewe hutaki kupaki tofauti na TRA wanapotaka. Umenielewa? Huwezi kutoa gari hapa ukaipeleka uchochoroni. Hii mizigo ni hatari sisteri hii hapa. Hii ukiibiwa nani plate moja ile unakaa jela, na watu walishakaa jela eti. Sasa wao wanataka tutoe magari. Sasa sisi hatutoi magari hapa, warudishe namba, plate number, tukashushe mizigo. Wao wenyewe sasa watafute eneo ni kwamba wapi tukapaki. Hakuna dereva ambaye anataka kukaa hapa. Watutafutie eneo ni kwamba wapi tunatakiwa tukapaki magari. Tunaenda kupaki. Wao Bravo watafute eneo la kupaki, wapaki. Sio wanakuja tu hapa TANROADS wanang'oa maplate number. Sasa TANROADS wenyewe si wangetuandalia sehemu ya kupaki magari.
Mimi naitwa Abdul Hamadi Mmari. Imetokea kuna vurugu imetokea hapa maeneo ya Bravo kwenye foleni ambao TANROADS wamekuja wakawa wanang'oa plate number za magari. Sisi kawa ndo ule ubishani ndo akanichoma bisibisi na ndo vurugu ikaanzia hapo na TANROADS. Na mpaka sasa hivi ndo tunasikilizia kwamba tutapata nani ukamilishi watautoa vipi, maana plate number za gari zingine zimechukuliwa. Kwa hiyo tunataka plate number zile zirudishwe.
Gari nyingi
Gari ziko nyingi. Gari ziko nyingi.
zinafika.
Hazifiki 100 lakini gari ni nyingi.
Zinafika 100. Juzi wametoa na leo wametoa.
Juzi jana zipo gari nyingi. Bado kuna zingine ziko kule ndani hazijatolewa na nini.
Sasa nyinyi ombi lenu ni lipi sasa kwa serikali?
Tunaomba serikali, kama wao serikali wameamua kutoa hizi bandari kavu, kwa sababu bandari kavu sisi tunavyojua bandari kavu serikali na TANROADS huwa lazima wawe kitu kimoja, kwa sababu serikali inapotoa bandari kavu TANROADS lazima awepo, TRA lazima awepo, council lazima iwepo.
Tafute maeneo.
Na wao gari zinapokuja za transit inapofika kama ziko kwenye foleni kama hivi zilivyokuwa, ina maana wao wameshakubaliana kila kitu, wanajua kabisa TANROADS wanajua kwamba hapa kuna bandari kavu, lazima wafanyaje, tushushe mzigo huko, sababu mimi siwezi kutoka hapa nikavuka mataa kwenda kule, je, nimeshavuka sheria. Na siwezi kutoka huku nikaba nikaenda kupaki Mwembe Chai, nimeshavuka sheria. Sheria nataka niishie hapa. Mshanielewa dadangu? Sasa wao TANROADS kama TANROADS wameruhusu bandari kavu ya nini kuileta huku? Wasingeruhusu bandari kavu kwa sababu bila kama TANROADS walikuwa wanataka nani wanazuia hawataki, basi bandari kavu ingepelekwa nani bandari kule, tushie bandari kuliko huku. Mbona bandari kule gari zikiwa kwenye foleni za kushusha, mbona kuna gari zinakaa kwenye foleni hata ndani ya siku ngapi na mpaka tunashusha, mbona hatukamati kule? Lakini huku mbona wanakuja wanakamata watu TANROADS?
Kwa jina naitwa Dominic Nziku. Mimi ni dereva wa kampuni ya Material Bank. Wakati tupo kwenye foreni hapa tunasubiri kushusha kwenye foreni hapa, wamekuja TANROADS kuja kung'oa plate namba zetu. Wakati nawaambia wang'oe kwa utaratibu, sababu walikuwa wanavuta na disibisi. Wakati nawaambia watoe kwa utaratibu, yule bwana akawa anarusha ile disibisi sababu ndo alikuwa anatumia kung'oa, akaitumia kuirusha. Kwa hiyo ikabidi mimi nikwepe, ikaja ikanigusa shingoni. Yaani bila kukwepa alikuwa ananichoma shingoni. Na wewe bwana sasa hivi hapa hatumuoni, sijui uko wapi. Ni mnene, alafu pia ni mnene na ni mweusi. Ndio huyo. Na picha yake madereva anaona wanayo, sababu wakati mimi nazozana naye wamempiga picha.
La kwanza, nitoe rai kwenu madereva wote. Barabara ikishakuwa imejaa, tafadhali usikubali kuacha gari barabarani, hasa kule Morogoro Road. Ile barabara tuiache ikiwa wazi yote kwa ujumla. Katika kipindi hiki ambacho wenzetu sasa wanafanya kazi ya kumaliza mlundikano wa magari ambao tunao hapa katikati ya mji kwa sasa. Asiwepo mtu ambaye atakwenda kule barabarani akaacha gari yake. Tumekubaliana madereva? Tumekubaliana hilo? Ili tuiache ile barabara iwe wazi kwa ajili ya watumiaji wengine. La pili, kwa wale ambao tayari wengine wameshakaa kwenye road reserve, hata kama hairuhusiwi kukaa kwenye road reserve, Na wale ambao wameshakaa hii barabara ya maziwa imeshajaa, hata kama hawaruhusiwi kukaa kule, lakini kwa sababu wameshakaa na tumeshatoa maelekezo kwa wenzetu ya kuongeza spidi kuyavuta haya magari, hoja ya kuwapiga faini madereva hawa, naendelea kuagiza tena, hoja ya kupiga faini kwa madereva hawa isitishwe mara moja na watu warejeshewe plate namba zao mara moja. Jambo hili nimekwisha zungumza pia na meneja wetu wa TANROADS wa mkoa Mr. Mkumbo. Tumekubaliana kwamba hawa watu tayari wameshaingia hapa. Wajibu tulio nao ni sisi kama serikali kumsimamia Bravo, Access na wenzetu wa bandari hapa ndani, kuona namna gani ambavyo spidi ya kazi itaongezeka huku ndani ili hizi gari zote ziingie huko ndani zishushe mzigo. Na baada ya hapo tutafute utaratibu mzuri wa kuwafanya hawa madereva wawe wana sehemu ya kupumzikia kabla ya kufika hapa. Nimeambiwa na wenzetu wa TANROADS kwamba liko eneo kule Kiluvya, wana eneo kubwa sana pale Kiluvya. Nataka sasa baada ya kikao hiki mimi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama na wenzangu tukubaliane na Bravo hapa pamoja na Access namna bora ya kwenda kulitizama lile eneo la Kiluvya, paandaliwe vizuri, gari zikitoka kule nje ya mji zipaki wapi? Kiluvya. Alafu tuwe tunazivuta kulingana na kasi na uwezo wetu wa kupakia na kushusha huko ndani. Hii itatusaidia kupunguza mrundikano wa magari hapa katikati ya mji na kuwasababishia madereva kupata faini isiyokuwa na sababu. Kwa kweli nikiwaangalia wananchi hawa wa Daktari Samia Suluhu Hassan, nimefanya utafiti, ukimpiga faini dereva, hiyo imekula kwake. Hakuna kampuni ambayo inakubali kulipa faini hiyo. Sasa lazima sisi kama serikali tuwe upande wa vijana hawa, tuwatetee. Sasa ndani ya wiki mbili hivi kumetokea wimbi kubwa sana la magari mengi yameingia kwenye eneo letu na mengine yamekuwa yakijaa kwenye barabara yetu ya Morogoro. Inakuwa inasababisha pia adha kwa watumiaji wengine wa barabara. Lakini pia ukiangalia barabara ya huku ndani huku na yenyewe imekuwa ikipata shida, imezidiwa na magari mengi sana. Hali hii imepelekea madereva wengi wanafika kwenye eneo hili wanakuta bado hawana uwezo wa kuingia ndani kwenda kushusha huu mzigo, na hakuna tena sehemu nyingine ya kwenda kuyaweka haya magari. Sasa nini kinachotokea? Ni mambo matatu yanajitokeza. Jambo la kwanza, barabara zetu zinazidiwa na kusababisha usumbufu kwa watumiaji wengine wa barabara. Hili ni jambo la kwanza, maana lazima tujue ya kwamba barabara hii inatumiwa na watu wengi. Tukizifunga hizi barabara zote, maana yake wagonjwa hawatopita. Tukipata dharura hata ya janga la moto, magari pia ya fire hayawezi kupita kwa sababu njia zimefanya nini? Zimefunga. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo linajitokeza. Jambo la pili, tusipokuwa makini sana, tunaweza kujikuta pia tunaongeza uharibifu wa miundombinu ya barabara, kwa sababu barabara hizi zimetengenezwa kama ni mzigo mzito, maana yake upite tu, lakini ukipaki, tafsiri yake unatengeneza mgandamizo mkubwa. Mzigo huo unagandamiza ardhi, matokeo yake tunaharibu nini? Barabara. Kwa miundombinu pia ya barabara inaharibika. Hiyo ni changamoto ya pili. Changamoto ya tatu ni madereva sasa ambao wanakuwa wameweka magari hapo. Kwanza wanakaa muda mrefu, kitu ambacho pia ni gharama kubwa sana kwao, lakini wanakaa kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Unakuta magari yamepaki hapo, hakuna vyoo, yani huduma zinakuwa ni ngumu kweli kweli. Na wakati mwingine taasisi nyingine za serikali ambazo zimepewa mamlaka ya kudhibiti na kulinda miundombinu yetu ya barabara wanaweza kuja kuchukua hatua kwa dereva na kumsababishia pia madhara makubwa dereva husika. Kwa nini nasema madhara makubwa? Leo hii ukienda ukang'oa plate number, ukapiga faini, sote tunajuana. Ukishapiga faini kwenye gari moja, dereva akipeleka taarifa kwenye kampuni kwamba nimefikisha mzigo salama, ninasubiria kushusha mzigo, nimepigwa faini ya TANROADS, hakuna kampuni yoyote ambayo inaikubali ile faini. Faini inakuwa ni kwa dereva mnyonge ambaye amesafiri umbali. Kwa tunasababisha pia maumivu kwa madereva ambao wakati mwingine hawana hatia, kwa sababu wajibu wake ilikuwa ni kusafirisha mzigo kutoka Kongo aufikishe hapa. Amefanikiwa kupita kwenye milima na mabonde mchana na usiku, amefikisha mzigo salama. Anafika hapa mjini, posho ndogo ambayo ndo anayo, anategemea apeleke mtoto shule Januari, alipe kodi ya nyumba Januari, aweze kusaidia matibabu kwenye familia. Anakuja kukutana na faini wakati kosa lake sio la kwake.
Yeye tayari ameshafikisha mzigo salama kwenye eneo husika. Sasa ilitulazimu sisi kama kamati ya usalama tujifunze kwa nini magari yanakaa muda mrefu na hatimaye yanajaa barabarani.